السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده حمد الشاكرين ونؤمن به إيمان الموقنين ونقر بوحدانيته إقرار الصادقين، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين وحبيب التائبين، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أرسله رحمة للعالمين فجاء بالدين القويم والمنهج المستقيم، صلى الله تعالى وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الحق تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. إخوة الكرام، أسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن يجعلني وإياكم من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa tumeupata mwezi huu wa Ramadhan. Tulikuwa tukiomba sana kuanzia ulipoingia mwezi wa Rajabu, ilikuwa maombi yetu makubwa Mwenyezi Mungu atufikishe Shaaban. Tulipoupata mwezi wa Shaaban tukazidi kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyubalighana Ramadhan. Ndugu yangu Muislamu, ikiwa ulikuwa na hamu na Ramadhani, basi Ramadhani ndiyo hii. Nini ulichopanga kufanya ndani ya Ramadhani? Na tunaona ndugu zangu Waislamu namna masiku yanavyokwenda kwa kasi. Tumeuaga mwezi wa Ramadhani tu ni kama jana, leo tuko ndani ya Ramadhani. Hakadha asbahat ad-dunya taduru bisur'atin mudhhila. Dunia ndugu zangu Waislamu inakwenda kasi mbio sana. Hata ukiangalia asbahat as-sanatu kashahri wash-shahru kal-usbu'i wal-usbu'u kal-yawm. Leo ukiangalia mwaka unafanana kama ni mwezi mmoja, mwezi unafanana na wiki, wiki inakuwa kama siku moja. Hapa tekana uwe na ibra kwamba hata wewe ndugu yangu Muislamu, ala washaki al-irtihal, huko mbali kuondoka ulimwenguni. Ikiwa kasi ya masiku ni hivi, basi hata mimi na wewe hatuko mbali, umri unakwisha, unakwenda. Tutatakikana tuutumie vizuri, kila saa na dakika tuwe tunazidisha kheri ndani ya Ramadhani hii. Kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, darsa zangu nitazungumzia kuhusu adabun wa sunan yajibu ala saimi muraatuha khilala shahri siyam, yani adabu na sunna anazotakiwa anayefunga kuzichunga ndani ya mwezi wa Ramadhani. Tutazungumza haya, ni mengi, lakini kadri ya ufahamu wetu, kile kichache ambacho tunakifahamu tutawazungumzia. Ikiwa ndani yake tutapata faida, falillahi alminna. Kwa hivyo tutakuwa pengine na Jumapili ile tutazungumza adabu za siyam, pengine kutakuwa na masali fulani pia kusaidiana ili saumu yetu iende vizuri, tufunge ala akmali wajhin, namna nzuri anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala kufunga. Saum, ndugu zangu Waislamu, ina sunna nyingi na adabu ambazo wamezieleza ulama na katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Jambo la kwanza katika sunan siyam, as-suhur, ni kula daku. Miongoni mwa sunna ambazo kubwa na zilizosisitizwa, yani jambo ambalo limewekewa mkazo, ni kula daku. Tunazungumza hili kwa sababu pengine Muislamu ataona kule kula daku ni mapendekezo ya mtu, yeye aamue ale ama asile. Lakini tukufahamishe kwamba kula daku ni ibada, kama vile ukisali wapata thawabu na ukila daku wapata thawabu, inaingia katika ibada vile vile, kwa sababu matendo ya muumini yanakwenda na nia. An-niyatu tuqallibu al-'adata ibada, nia huligeuza jambo lile ambalo la kawaida tu likawa na ibada, kwa sababu ya nia. Unakula daku kwa nia gani? Sababu ni nini? Ikipatikana kwamba ile sababu ndiyo inayotakiwa, kule kula daku kwako ni thawabu na ibada. Ni kama mfano Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuna wakati alikuwa anawaeleza masahaba kuhusu njia nyingi za sadaka, akawaambia baada ya kutaja mambo mengi, wa fi bud'i ahadikum sadaqa, hata mmoja wenu akistarehe na mkewe ni sadaka. Masahaba wakashangaa, qalu ya Rasul Allah, ayati ahaduna shahwatahu fayakuna fiha ajrun, fayakuna lahu fiha ajrun, inakuwaje tena mtu kustarehe na mkewe, mambo ya kawaida hayo, inakuwaje iwe sadaka, mtu anapata thawabu, jambo ambalo ni kawaida? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, araaitum law wada'aha fi haramin akana alayhi wizrun, nielezeni huyo bana asingestarehe na mkewe, akienda kwa mwanamke wa haramu anapata dhambi? Qalu na'am, wakasema ndiyo, ni zina. Akamwambia basi ikiwa ameweza kujua mimi shahawa zangu nataikana kuziweka hapa, kadhalik fiha ajr, anapata thawabu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Kwa hivyo atakuwa huyu amestarehe kwa njia inayotakikana na amejihifadhi na uzinifu kwa kustarehe na mke wake. Kwa hivyo tusichukulie kwamba kula daku ni jambo la kawaida. Ajma'at al-ummatu ala istihbabihi wa annahu la ithma ala man tarakahu. Ijma' ya ulama, jumhur ulama wamekubaliana bila khilaf kwamba kula daku ni jambo ambalo limependekezwa, ni jambo bora na ni muhimu, lakini hamna dhambi atakayeacha kufanya hivyo. Ambaye hata kula daku hapati dhambi, isipokuwa amepoteza thawabu, amejinyima nafsi yake thawabu. Kwa hivyo ni jambo ambalo muhimu sana. Imekuja katika Sahihaini hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana yaqulu tasahharu fa inna fi as-suhuri baraka. Hadithi yapatikana katika sahihi mbili, Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim. Hadithi hii ameipokea sahaba anaitwa Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Mtume anasema tasahharu, kuleni daku, fa inna fi suhuri barakatun, kwa sababu kule kula daku hupatikana baraka, kuna baraka katika kula daku. Alafu hadithi nyingine imekuja katika Sunanun Nasai ambayo ni isnadun jayyid, hadithi ya sahaba anaitwa Al-Miqdam bin Ma'ad Yakrub radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: عليكم بهذا السحور فإنه الغذاء المبارك. Mtume sallallahu alaihi wasallam Katika hadithi hii ya Miqdam bin Ma'adi Yakrub anasema alaikum bihadha as-suhur, jilazimisheni, yani watakana musiache, mudumu na hii tabia. Jambo gani? Huku kula daku. Mtu ajilazimisha hasa, sio kwamba ufanye ni mambo ya khiari, la. Mtume anasema jilazimishe, chukulia kwamba ni muhimu kula daku. Kwa sababu gani? Anasema fa innahu alghidha'u almubarak, kwa sababu daku ni chakula chenye baraka, ni chakula, ndani ya chakula kile kuna baraka. Na sababu albaraka wametaja baadhi ya shurahu alhadith, wanasema mambo matatu baraka yenyewe inakusudiwa. Jambo la kwanza, yuqawi saima, kile chakula kinampa nguvu mwenye kufunga. Sababu ya pili, wayunshituhu, kile chakula daku lile linamfanya awe mchangamfu. Alafu sababu ya tatu, yuhawinu alayhi siyam, inamsababishia saumu iwe yani inapita ile saumu rahisi. Yani yeye atakuwa amefunga hata hana habari kuna saumu, anafunga akiwa yuko sawa na nguvu zake na mchangamfu. Huwezi kumwona mnyonge kama wengine tunaowaona ndani ya mwezi wa Ramadhani, huwa ni kama ni mtu amefiliwa maskini, hana raha, mara analala tu ovyo, alafu hasira nyingi. Utashangaa hata wengine ndani ya maofisi wale mabosi watu wanaogopa kuwakabili ndani ya mwezi wa Ramadhani, kwa sababu wewe akishakuona tu uso wake unabadilika na anakuwa mkali kweli kweli, hata kusikia habari zako, pengine kutukana na watu, anaharibu hata saumu yake. Kwenda ikawa inachangiwa pia na ile saumu imembana zaidi. Kwa hivyo kula daku ndani yake kunapatikana baraka na usahali wa ile saumu yako. Na ndugu zangu Waislamu, hapa jambo moja tuambie, sisi kiongozi wetu na mwalimu wetu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Allah subhanahu wa ta'ala ametulazimisha kama waumini analotuletea tulichukue. Wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Hii ni amri ya Allah, analokuja nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam lichukueni, lifanyieni kazi, na alilowakataza muliache. Hii ni kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-Hashr. Alafu katika surati An-Nur Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa in tuti'uhu tahtadu, wakati nyinyi mutakuwa mnamsikiza Mtume, mnamtii, mnafuata agizo lake, basi mtapata hidayah. Tahtadu, Mwenyezi Mungu anawapa iman, Mwenyezi Mungu anawajalia kuwa katika mstari mzuri, yani mnapata radhi zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa suala la kula daku, unapokuwa wewe huli daku, umeyapuuza maoni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume, kama wewe waweza kufunga ukishafuturu tosha, kwa sababu mwenyewe uko sawa, wewe humshindi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nguvu alizonazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe humfikii kabisa. Kuna wakati Mtume alikuwa akifunga siyamul wisal. Siyamul wisali ni saum, Mtume alikuwa anafunga siku 6 mfululizo ama 7 na hali chakula. Masahaba walipomwona Mtume anafunga hivi na wao wakataka kufunga, akamwambia la tasumu siyama alwisal, akamwambia hakuna, msifunge saumu hii, hamruhusiwi. Fa inni lastu kahayatikum, musijifananishe na mimi. Kweli ninalofanya tekana muliigize, lakini sio hili, mimi sio kama nyinyi. Fa inni lastu kahayatikum. Mtume, hii ni kauli yake. Kuna maneno watu wakisema basharun la kalbashar, kuna watu hudhika sana.
Yani upande na wazimu, shirki, kufri kabisa. Mtume ni mwanadamu, si mwanadamu, kwa sababu limesemwa na mtu wa kawaida, lakini mwenyewe anasema fa inni lastu kahayatikum, mimi sifanani na nyinyi, ni mwanadamu kama nyinyi, lakini mimi sifanani na nyinyi kabisa, mimi ni mwanadamu tofauti na nyinyi. Mtume akaeleza sababu, asema innani abitu yut'imuni rabbi wa yasqini, mimi huwa nalala, Mola wangu ananilisha ananywesha. Yani mimi hata ukaniona sikula na sinywi, lakini Mola wangu ananilisha na ananywesha. Kwa hivyo mimi nina nguvu ambazo hana mwingine. Kwa hivyo msifunge siyamul wisal. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, wewe kama huli daku kwa sababu ushafuturu, wewe huna wasiwasi utafunga, lakini kwa nini usiyathamini mapendekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa nini usithamini rai yake? Kwa nini alilolisema Mtume wewe hulioni ni kubwa na ni muhimu? Sasa pengine unaweza toa sababu kwamba hapana, mimi bana kuamka usiku nile daku huwa nashinda vibaya sana, ni kila usiku. Pengine una matatizo gani? Tumbo linakaaje? Unasikia ugonjwa gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hiyo si sababu pia lazima ule daku, hata ueleze sababu zako mia, maadamu Mtume amesisitiza alaikum bihadha suhur, jilazimisheni, lazima kuleni ile daku. Hizo sababu zako zote hamna. Kwa sababu gani? Yatahaqqaqu as-suhuru bikathiri at-ta'ami wa qalilihi walau bijur'ati ma. Daku si lazima ule sahani nzima, si lazima ule chakula kingi, la, kula daku hata kitu kidogo. Ule chakula kingi, ule kidogo ni daku. Walau bijur'ati ma, hata kama ni kunywa glasi ya maji, hata kama ni kula tende tatu au tende moja, una glasi ya maji, hiyo imetosha, ni daku. Kwa hivyo huna sababu ya kuacha kufanya hivyo. Katika Musnad ya Imam Ahmad imekuja hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala as-suhuru barakatun fala tad'uhu walau an yajra'a ahadukum jur'ata ma'in fa inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala al-mutasahhirin. Sasa hapa ndio utajua faida kubwa ya kula daku na hasara unayoipata. Dini haifai uende na maoni yako. Ad-dinu bilittibai la bilibtidaa. Wewe ndani ya dini huna maoni, dini imekamilika. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Dini imekamilika. Alafu Mwenyezi Mungu katika sura Al-Ahzab anasema wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Sikiza aya hii katika sura Al-Ahzab, Allah anasema wama kana limu'minin, hamna ruhusa, haifai kwa Muislamu yoyote, muumini yoyote mwanamume, wala mu'minatin wala mu'min mwanamke, idha qada Allahu wa rasuluhu amran, pale Mwenyezi Mungu na mtume wake wataamua jambo lifanywe, watasema kwamba fanyeni hivi, aliyakuna lahumul khiyara min amrihim, alafu waumini wawe wana ushauri wa pili baada ya amri ya Mwenyezi Mungu. Yani Allah akisema fanyeni hivi, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe ni ukosefu, ni utovu wa adabu ukae mahali unajadili lile jambo kwamba mimi bana naona siwezi fanya hivi kwa sababu hii na hii. Unatoka kwenye mfumo wa imani, unakwenda kinyume na adabu ya dini. Waman ya'si Allaha wa rasulahu, na atakayemaasi Mwenyezi Mungu na mtume wake Kumuasi ni kwamba uache lile anataka ufanye, ulipuze ambalo amekwambia ulifanye. Allah anasema ukifanya hivyo faqad dhalla dhalalan mubina, hawa watu sampuli hii wamepotea upotevu wa wazi. Kwa hivyo hapa utaona kwamba kufanya jambo zuri, hata ukaeleza sababu zako, kula daku. Na Mtume anasema katika hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri ambayo iko katika Musnad ya Imam Ahmad, alaika as-suhuru baraka. Mtume anasema kula daku ni baraka, as-suhuru barakatun fala tad'u, kwa sababu hiyo msiache kula daku. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema walau an yajra'a ahadukum jur'ata ma'in, hata kama mmoja wenu atapiga tama la maji, yani usiache kula daku, hata kama ni kunywa glasi ya maji, nusu ya glasi ya maji, hata kama ni kula tende mbili au tatu, usiache, kuleni daku, sababu ndani kuna baraka. Na neno baraka ikitoka kwa Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa, ndugu zangu Waislamu. Baraka inatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo jambo kilifanya wabarikiwa, si jambo utaliacha tu hivi rahisi. Alafu Mtume katika hadithi mwisho anasema fa inna Allah. Kwa nini Mtume anasisitiza usiache kula daku? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala wa malaikatahu, na malaika wake, yusalluna, wanawasalia ala almutasahirin, wale wanaokula daku. Sasa hapa angalia hizi habari ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu anawasalia wanaokula daku. Na unajua maana kusaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, as-salatu min Allahi rahmatun was-salatu min al-malaikati istighfarun. Mwenyezi Mungu kukusalia anakumiminia rahma zake. Mwenyezi Mungu anamimina rahma kwako. Na rahma moja ndugu zangu Waislamu ni kitu kikubwa sana. Mmoja katika wanazuoni anasema nadharatun bi'aini rahmatihi taj'alu al-kafira waliya. Mwenyezi Mungu akimwangalia mara moja kwa jicho la rahma mja wake, upo uwezekano kafiri akabadilika akawa wali. Nadhara wahida, Mwenyezi Mungu kumwangalia kwa jicho la rahma mja wake hata kama ni kafiri, kwa sababu ya rahma moja ya Allah amemwangalia kwa jicho la rahma, pale pale hufanyika mabadiliko katika maisha yake yule mtu, anaweza akawa walii mkubwa sana. Sasa Mwenyezi Mungu anakusalia ukila daku kwa sababu ya wewe kula. Kwani kuna uzito gani hapa? Kuamka ule daku, tabu iko wapi? Shida iko wapi? Na ukifanya lile tendo Mwenyezi Mungu anakusalia. Ni jambo kubwa sana, si jambo dogo, ni ibada kubwa ndugu zangu Waislamu. Na wewe umri wako ni mdogo, mfupi, kila ukijua hili nikifanya napata thawabu, kwa nini unapuuza? Ingelikuwa ni shilingi 100 inaingia kwa akaunti yako, ungefanyaje? Ungeliacha sema shilingi 100 tu, ungeona ni muhimu. Ikiongezeka 100 pale akaunti yako inakuwa, si ndivyo? Sasa thawabu, jambo ambalo rahisi tu kula, wewe unaona uvivu maskini kuamka ule, na ndani yake kuna baraka, kuna rahma ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anakusalia. Kwa hivyo wanaokula daku, Mwenyezi Mungu na malaika wanawasalia, na malaika wanapokusalia wanakuombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Sala ya malaika ni istighfar. Na ujue kiumbe kama huyu akiomba kwa Mwenyezi Mungu hanyimwi. Malaika ibadul mukramun khalqun athar, ni viumbe watakatifu hawa, hawana la yaasuna Allah ma amarahum, hawana maasia, hawana muda wa kulala, hawana muda wa kazi kufanya kazi, wao ni ibada tu. Yusabbihuna al-laila wan-nahara la yafturun. Kwa hivyo hawa wakiomba kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu harudishi dua yao, wanakuombea wewe msamaha. Sasa wewe kama una mazoea huli daku, basi kula kwa sababu usaliwe na Mwenyezi Mungu, malaika wakusalie, upate baraka za Mwenyezi Mungu, upate rahma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alafu wakati wa kula daku ni wakati gani unaotakiwa wewe kula daku? Ulama wanasema waqtu as-suhuri min muntasif al-layli ila tulu' al-fajr.
Daku inaanzia katikati ya usiku, ikishavuka saa 6 hapo ukila unakula daku mpaka alfajiri. Huo ndio muda wa kula daku. Lakini ulama wanasema wayustahabu taakhiruhu, lakini bora inapendeza sana ucheleweshe ile daku, yani ule katika ule usiku mkubwa zaidi kuliko kula mapema mwanzo mwanzo, ni bora. Amru bin Maimun anasema kana ashabu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam a'jalu an-nasi iftaran wa abta'uhum suhuran, walikuwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam huchelewa, yani huharakisha sana kufuturu, huwa haraka, wanafanya haraka kufuturu, kufungua saumu yani, alafu wanachelewa kula daku. Hivi ndivyo walivyokuwa masahaba. Na sisi tunaambiwa tashabbahu bilkirami in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami fala, jifananisheni na watu wema kama nyinyi, yani ikiwa hamko kama wao basi jifananishe. Mtu ikiwa amekuzidi ucha Mungu huwezi mfikia, jifananishe na yeye. Tashabbahu bilkirami in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami fala. Kule kujifananisha na wao pia kuna mafanikio. Ukijifananisha na mtu mwema, kwenda Mwenyezi Mungu akakurahisishia uwe kama yeye, na kule kujifananisha na yeye Mwenyezi Mungu huenda akakufufua pamoja na yeye. Almar'u ma'a man ahabba, kwa kuwa wewe wapenda masahaba na maisha walioishi na wewe wataka uishi kama wao, waliokuwa wakiyafanya na wewe watamani ufanye kama yao, kwenda ukafaulu. Siku ya Kiyama ukifufuliwa, Mwenyezi Mungu akwambie wewe kana hawa, ukajumlishwa na wao. Kwa hivyo masahaba walikuwa tabia yao huharakisha kufungua saumu yao na huchelewa kula daku. Alafu katika Sunan Ibn Majah imekuja hadith Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la tazalu ummati bikhairin ma ajjalu alfutura wa akharu as-suhura, umma wangu watabaki katika khairi madamu wanaharakisha kufungua saumu na wanachelewesha kula daku. Mtume anasema khairi itabaki kuwa na umma wangu wakiwa wana tabia ya kufanya haraka kufungua saumu na kuchelewa kula daku. Alafu sahaba anaitwa Zaid bin Thabit radiyallahu anhu anasema tasaharna ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam thumma qumna ila as-salah. Kuna siku tulikula daku na Mtume sallallahu alayhi wasallam, tulipomaliza tukaenda kusali. Yule sahaba akaulizwa, kam kana qadru ma bainahuma, ni muda gani mlipomaliza kula daku na kusali? Qala 50 ayatan. Zaid bin Thabit asema mimi nikikisia ni kama muda wa mtu kusoma aya 50. Ilikuwa muda mfupi sana, yani kwamba ile daku alokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anakula ilikuwa karibu sana na alfajiri. Akimaliza kula daku hana muda mrefu anasali salatu alfajr. Sasa na wewe ni bora daku yako ivute, uchelewe ufike masaa hayo. Muhimu uhakikishe unakula wakati ulioruhusiwa. Mwenyezi Mungu anasema wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr. Kinachotakiwa ni atabayun, uhakikishe, hakuna kula na shaka. Hakikisha unakula ndio muda uruhusiwa kula daku. Kwa hivyo huu ndio wakati ambao watakiwa. Hili ni jambo moja ndugu zangu Waislamu katika sunna na adab za saum. Na hasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikusudia kula sisi daku tutofautiane na Mayahudi. Mayahudi wakifunga hawali daku. Kwa hivyo sisi tukila daku tumetofautiana na wao. Kwa hivyo kula daku ndani ya saum ni khasais al-ummah al-muhammadiyya, ni mambo ambayo Yanatuhusu sisi tu ummati Muhammad kula daku. Mayahudi hawali daku. Kwa hivyo hili ni jambo muhimu tufahamiane. Ikiwa ulikuwa unaelewa kwamba ni jambo dogo, ukitoka hapa leo uanze kula daku. Amka ule daku. Na tumesema si lazima ule chakula kile. Tumefahamiana, hili jambo la kwanza, adab za saum, sunna za saum. Alafu jambo la pili, aljudu wa mudarasatu alquran. Aljudu wa mudarasatu alquran. Aljud ni karam, yani aljud ni ukarimu, kutoa ndani ya mwezi wa Ramadhan na kusoma kwa wingi Qur'an. Mudarasa imekuja kwa wazni ya mufaala, mudarasatu alquran, yani watu wasome Qur'ani, watu wasomeshane Qur'ani, watu wawe na vikao vya kuelezeana yaliyomo ndani ya Qur'an. Inakuja kwa neno hili moja, mudarasa. Ndio kaona ndani ya mwezi wa Ramadhani huwa kuna darasa nyingi misikitini, vikao mbalimbali, watu kuelezeana kuhusu fadhila za Ramadhan, tafasiri, darasa nyingi za tafsiri ya Qur'an, hasa ndio zaidi ndani ya mwezi wa Ramadhan, kwa sababu ndiyo yanayotakiwa katika adab na sunan za mwezi wa Ramadhan. Aljudu wa mudarasatu alquran, mambo mawili. Wanasema ulama, mustahabbani fi kulli waqti, kutoa sio Ramadhani peke yake na kusoma Qur'ani si Ramadhani peke yake, fi kulli waqti, wataikana siku zote. Yani kutoa ni tabia ya mu'min. Mu'min katika tabia zake ni kutoa. Ndivyo alivyozungumza Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Tabia ya mu'min anaamini ghaib. Yeye akishapata habari kuna moto anaamini, hana haja kuona. Amesikia kuna janna anaamini kwamba pepo ipo, si lazima aione kwa macho. Anaambiwa kuna adhabu ya kaburi, tosha hiyo, anaamini. Ameambiwa kuna sirat yaum alqiyama, anaamini. Kuna malaika hawaoni lakini wapo, yeye anaamini. Tabia yake ni hiyo. Kisha tabia nyingine ya mu'min, wayuqimuna as-salah, hawaachi sala. Sala inasaliwa kwa wakati wake. Ambaye anasali sala nje ya wakati huu si mu'min. Sifa ya mu'min, sala inasaliwa kwa ule muda wake. Huyo ndio mu'min, ndio sifa yake. Wanafiki ndio husali sala nje ya wakati, alladhina hum an salatihim sahun fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salata wattaba'u ash-shahawat fasawfa yalqawna ghayya. Hizi ni tabia za watu ambao hawana imani. Lakini mu'min anadumu, walladhina hum ala salatihim daimun walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun. Katika surati al-Mu'minun Mwenyezi Mungu alieleza sifa za waumini, akataja kwamba kuichunga ile sala kwa wakati. Na katika yale tuliowapa, baadhi ya vile tulivyowaruzuku, yunfiquna, hutoa. Kutoa hapa, ndugu zangu Waislamu, kuna watu wamewaachia hii ibada watu fulani, watu maalum, na ni ibada ya kila Muislamu. Kuna watu wakiambiwa kutoa anahesabu ni mtu awe na utajiri, ni mtu ana business kubwa kubwa, ni mtu anamiliki magari na mashamba na kadha, ana uwezo mkubwa ndio atoe. Nani alikwambia maneno hayo? Wewe sifa ya imani uwe na tabia ya kutoa. Kutoa Mwenyezi Mungu hakukuwekea kiwango, sio kama ndugu zetu ambao wanaonekana lazima ukitaka kutoa utoe kiwango hiki. Mwenyezi Mungu hakusema maneno hayo. Yarda bil qalil wa yajzi bil kathir. Mwenyezi Mungu anaridhika tu kichache umetoa, kisha anakulipa kingi. Mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin albatat sab'a sanabil fi kulli sulbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Mwenyezi Mungu ukitoa shilingi yako moja kwake ni sawa umetoa 700. Ukitoa shilingi moja Akatoa mfano kamathali habatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sunbulatin mi'atu habba. Kwa hivyo wewe unapokuwa na shilingi 100 ukitoa 50 unamshinda hata mtu ana milioni 1 ametoa 10,000. Kwa sababu yule mwenye milioni akitoa 10,000 amebaki na ngapi? Wewe 100 ukitoa 50 umebaki na ngapi? Nani amemshinda mwenzake hapa? Wewe umetoa nusu ya mali yako, yule ametoa hatusemi hata ni thuluthi, kitu kidogo sana. Kwa hivyo huenda ikawa 50 yako uliotoa ikamfurahisha zaidi Mwenyezi Mungu, kwa sababu ulionyesha maana yake ukarimu wa hali ya juu sana, kugawa nusu ya kile ulichonacho. Kwa hivyo kutoa ni chochote, wa mimma razaqnahu, baadhi ya vile tulivyoruzuku. Kwa hivyo ndani ya Ramadhani akadun fi Ramadhani, sema ulama, isipokuwa ndani ya Ramadhani haya mambo mawili, kutoa na kusoma Qur'ani, imehimizwa sana zaidi, imekokotezwa zaidi. Kwa sababu ndugu zangu Waislamu, ndani ya Ramadhani kuna hii ibada ya kufunga, wanasu mutafawitun, na kama tunavyojua Allah subhanahu wa ta'ala ametuweka hali tofauti. Kuna tajiri na maskini, kuna anayepata na anayekosa, na sote lazima tufunge. Saum ni wajibu kwa tajiri na maskini, mwenye uwezo na asiye uwezo. Kwa hivyo watu wote wanafunga. Kuna yule ambaye maisha yake kukishapambazuka anatoka anatafuta, jamaa husema anabangaiza. Sasa anapotoka haijulikani uhakika akirudi atarudi na kitu. Aweza kuenda akazunguka akapata ama amekosa, au amepata ambacho la tasuddu ramaq, kile alichopata hakitoshi lolote maskini. La yusmin wala yughni min juu, akinunua chakula hana kitoweo na amefunga, anahitaji kufuturu. Sasa hapa dini ya Uislamu imesisitiza watu wawe wakarimu ndani ya mwezi wa Ramadhan, kuwasaidia watu namna hii wapate moyo wa kufunga. Utoe wewe uliye nacho kumpa ambaye hana, ili naye afunge akiwa na nishati, afunge akiwa na mchangamfu. Unajua tena ni kero, mtu amefunga, amesali dhuhuri, hajajua futari yake atafuturu nini. Hii saumu inakuwa na ladha gani? Hapa mtu anakuwa mnyonge, anaelekea alasiri nyumbani, anaulizwa hakujulikani futari kupikwe nini, yani anakosa morali, yani ile saumu. Anafunga lakini anapambana na vitu viwili, ile saumu alafu na tension yuko nayo, kero, stress ambazo yuko nazo, atoe futari wapi? Sasa Uislamu unapokuwa karibu na mwezi wa Ramadhan, wanarahisisha saumu kuenda katika njia yani kwa urahisi. Na ndugu yangu Muislamu, unapotoa ndani ya mwezi wa Ramadhani, kutoa sadaka kumpa maskini amepata cha kufuturu, wallahi umefanya ibada na khairi kubwa. Wewe unapata saumu mara mbili, saumu yako uliyofunga na saumu ya yule ambaye umempa akapata futari. Kwa hivyo wakifuturu familia nzima, wewe unapata thawabu za saumu yao. Mfano mtu ana mkewe na watoto watatu, ni watu wangapi? Wanne, si ndivyo? Wewe unapata thawabu za watu wanne. Kama saumu ni 10, wewe unapata 40, lakini sio malipo yake hayo. Mwenyezi Mungu anajua mwenyewe malipo ya saumu, tunapiga mfano. Kwa hivyo utakuwa umefunga sawa na watu wanne umefunga. Na ikiwa hukumpa maskini mmoja, umewapa watu watatu, unakuwa na thawabu ngapi ndugu zangu Waislamu? Ramadhani ikimalizika, wewe ni vipi hali yako hapo utakuwa? Na ndio Uislamu unatulazimisha, wasari'u ila maghfirati min rabbikum, kimbilieni mambo ambayo mkiyafanya yanasababisha msamaha wa Mola wenu. Pepo lazima uitafute ndugu yangu Muislamu. Lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, pepo haipatikani rahisi, lazima mujahada. Ukijua hii ni khairi unaifanya. Na sababu ya Mwenyezi Mungu kutuwekea ibada ya saum, kuna sababu nyingi. Mmoja ni yule ambaye hajui njaa, na yeye ajue kwamba njaa inauma kiasi gani. Ndio siri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu Mwenyezi Mungu amewajalia maisha yao yanakwenda vizuri, yani raghad al-aish. Mtu asubuhi anakula breakfast yake, anakula anachotaka, lunch anakula anachotaka, sapa yake yale akitaka anakula mara nne.
Kuna paka chai ya saa 10 na raha zake, na hamna tabu. Ndani ya nyumba yake imejaa stoki ya vyakula, haulizi, ni kile anachotaka, na ndio maisha yake. Huyu hajui njaa. Lakini ndani ya mwezi wa Ramadhan Mwenyezi Mungu ameweka shahru siyam, huu mwezi wa kufunga, lengo lake ni kumbana yule tajiri ambaye hajui njaa apate kuhisi mtu akishinda bila kutia tonge anahisi vipi. Sababu nini? Lialla yansa aljaa, na yeye asimsahau mwenye njaa. Nabii Yusuf alikuwa akifunga siku moja, siku nyingine anakula. Akaulizwa, wewe shida hii ya nini na hazina ya Misri iko mikononi mwako? Akamwambia, ashba'u yawman wa aju'u yawman lialla ansa aljaa, mimi nafanya hivi, siku moja nashiba, siku moja nashinda na njaa na saum, ili nisimsahau mwenye njaa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, muhimu sana kutoa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ndio tunaona hata matajiri ndani ya mwezi wa Ramadhani huwa wakarimu sana, huwa na huruma kweli kweli, tofauti na miezi mingine, kwa sababu ile saumu wako tayari kulisha vyakula na nini, kufuturisha watu msikitini. Ikimalizika Ramadhani halifanyiki hilo. Ile saumu ina siri kubwa, la'allakum tattaqun. Moja ucha Mungu ni kumlisha maskini, hupatikana rahisi watu wanapofunga Ramadhani. Alafu kusoma Qur'an. Ndugu zangu Waislamu, tuambie jambo moja, hakuna ibada iliyo kubwa iliyo na fadhila kama Muislamu kusoma Qur'an. Wengi hawana uraibu wa kusoma Qur'an, lakini Qur'an, ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu katika surati Fatir anasema wale walio na tabia ya kusali, kutoa tulivyowaruzuku na kusoma Qur'ani, yarjuna tijaratan lan tabur, hawa wanafanya biashara isiyo na hasara. Angalia ndugu yangu Muislamu, ukisali thawabu zake ni 10, ukitoa sadaka ni 10 vile vile, ila zipo nyongeza, lakini hisabu inaanzia 10 kisha huongezeka ila 700 dhif. Lakini ajabu, ukisoma Qur'ani harfu moja ni 10. Sio kwamba ukisoma Qur'ani nzima umemaliza ulipwe 10. Man qaraa harfan min kitabillah falahu hasana, hadithi ya Uthman bin Affan, Mtume anasema atakayesoma harfu moja ndani ya Qur'ani ana jema moja, wal hasanatu bi'ashri amthaliha, na jema moja ni thawabu 10. Sasa harfu moja ni thawabu 10. Sala ukisali adhuhuri, alasiri, magharibi, isha, alfajiri ni 50. Umesali raka 4 adhuhuri, raka 4 alasiri, raka 4 isha, umesali raka 3 magharibi, umesali raka 2 alfajiri, raka ngapi? Thawabu zake ni 10, kila sala ni 50. Alif lam mim, Mtume anasema al-alifu alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harf. Alifu lam mim ni 30. Alifu lam mim 30. Sasa fanya hiyo hisabu, Surat al-Baqara mzima ina aya 286. Surat al-Baqara ina aya 286. Mtu asome Surat al-Baqara peke yake siku moja, thawabu zake amepata ngapi? Wewe fanya ibada utakazomfikia huyu kwa siku moja. Na ndani ya Ramadhani kama tunavyoelezwa, ingawaje hadithi baadhi ya ulama wanasema ni dhaifu, kwamba hisabu ya mema ndani ya Ramadhani inapanda, inaongezeka. Ukifanya jambo moja ndani ya Ramadhani ina ziada. Kwa hivyo ukisoma Qur'an ndani ya mwezi wa Ramadhani, thawabu zake zinaweza kuwa kubwa zaidi kuliko kawaida. Kwa hivyo ili kuweza kuchuma mema ndani ya Ramadhani, tuwe tunatoa na tunasoma Qur'an kwa wingi. Kana sallallahu alayhi wasallam ajwada an-nas, Mtume alikuwa akitoa sana kuliko watu wote, hakuna anayefika Mtume. Wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadhan, na wakati hutoa sana ni mwezi wa Ramadhan. Hina yalqahu Jibril, wakati Jibril anateremka ndani ya mwezi wa Ramadhan. Wakana yalqahu fi kulli layla, na Jibril anateremka kila usiku, kila usiku, siku 30 yani Jibril kila siku anakuja. Nini anachofanya? Fayudarisuhu alquran, anakaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam wanasoma Quran. Yani mpaka Jibril alayhi salam ndani ya mwezi wa Ramadhani, ibada kubwa ambayo anaishiriki sana ni Quran. Hukaa na Mtume Fayudarisuhu, yani anasoma mtume anamsikiza, alafu mtume anasoma anasikizwa na Jibril hifdhi Qur'an na mambo mengi ambayo yanaelimishwa na Qur'an. Kwa hivyo Jibril ikiwa na muhimu huo, wewe ni zaidi. Na Qur'ani na saum, tumalizie darasa yetu. Kwa nini imesisitizwa sana Qur'ani isome kwa wingi ndani ya mwezi wa Ramadhan na Qur'ani ikafungamanishwa na saum? Mwenyezi Mungu alipoeleza ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, kisha akazungumza wale ambao ni wazee hawana nguvu ya kufunga, watoe kibaba, walishe maskini. Baadaye Mwenyezi Mungu anasema shahru ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi huu ndio umeteremka Qur'an. Kwa hivyo Ramadhani ni mwezi wa birthday ya Qur'an, ndio mwezi ilizaliwa Qur'an. Katika Surat al-Qadri anasema inna anzalnahu fi lailatul qadr. Kwa hivyo ina haki, ni haki kwa Muislamu kuisoma sana. Alafu Allah Subhanahu wa Ta'ala, unapoisoma Qur'ani ndani ya Ramadhan na huku umefunga, ni kama wewe unaweka wakili wa kuja kukutetea siku ya Kiyama kwa Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema as-siyamu wal-Qur'anu yashfa'ani lil'abdi yawm al-qiyama. Qur'ani na saum, hivi vitu viwili vitakuja muombea msamaha, vitamtetea mwanadamu mbele ya Mwenyezi Mungu. Yaqulu as-siyam ya rabbi ana alladhi adhma'tuhu fil hawajib. Saumu itasimama mbele ya Mwenyezi Mungu, itazungumza namna Mwenyezi Mungu anajua yeye. Itamwambia Rabb, huyu ataenda vipi motoni? Na mimi nilimpa tabu sana akiwa hai duniani, nilikuwa nikimwacha mimi na njaa, anashinda na njaa katika jua kali, kiu, kwa sababu yangu. Fashafi'ni fi, ya Rab, nakuomba hata kama ana makosa mja wako huyu, lakini ajili yangu mimi saum, msamehe madhambi yake. Ikiondoka saum inakuja Qur'an. Qur'an inasema ya Rab, ana alladhi mana'tuhu an-nawma laylan, ya Rab, mja wako huyu mimi nilimzuia usiku halali, alikuwa akiamka usiku akinisoma mimi, alikuwa haoni raha, anaamka ananisoma, alikuwa rafiki yangu mkubwa sana. Ya Rab, ataendaje motoni? Mtu alikuwa rafiki na mimi na maneno yako utukufu wake yalivyo. Ya Rab, mimi naomba hata kama ana madhambi msamehe, aende peponi. Mtume anasema fayushafaa, wanakubaliwa msamaha wote wawili. Kwa hivyo anayesoma Qur'an na anayefunga ni maana haendi motoni, kwa sababu mawakili wake ni mawakili wazito, as-sawm wal-Qur'an. Tukome hapa insha Allah, haya mawili tuondoke nayo leo, as-suhur wal-judu wa mudarasatu al-Qur'an. Insha Allah Jumapili itakayokuja tutaongezea mengine ambayo ni sunna na adab za saum. Subhanak Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.